Uliza.
Mi nilikuwa nafikiria saizi utakuwa sehemu unaomba ugavana, unaomba ugavana, unaomba ugavana. Tulisubiri sana mheshimiwa ujiuzulu uwanie ugavana. What happened?
Tarehe ilikuwa ni tarehe 10 na ilikuwa ni tarehe 9 ama ni 10, tarehe 9 Februari. Sasa watu walikuwa wanangojea pale kwa ofisi tarehe 8 iko barua itatoka. Tarehe 9 ikafika, hakuna barua imetoka.
Ulitufanyaje?
Tarehe 10. Unajua kila mtu anaelewa ile area yake, hata ukienda kwa kiwanja uko namba 2, namba 3, namba 5. Wewe kama uko namba 5 huwezi cheza namba 9. Sasa mimi mchezo yangu si ya namba 9, ni ya namba 5. Mimi najua na ile kazi nimepewa na rais ni kufanya security ya nchi hii nikiwa technocrat. Unajua watu wengi wameanza kuniona Kirinyaga, najua ndio unauliza hilo swali. Juu saa hii wanataka kufocus na kuniona. Lakini nataka nikuelezee hivi. Kutoka mimi niandikwe kazi 30 years ago, mimi sijawahi spend weekend Nairobi. Hata ukinipea weekend Nairobi, mimi sijui nitaenda wapi juu mimi sijui. Mimi najua tu kwetu nyumbani. Lakini saa hii juko na uchaguzi, wanasahau hata last year bado nilikuwa naenda, hata 2010 nilikuwa naenda, hata 1998 nilikuwa naenda kila weekend. Juu mimi unajua mimi ni village boy. Sasa mimi ukiniweka Nairobi utanitesa sana. Sasa juu kuko na siasa ndio ananiona. Lakini pia nikiwa civil servant niko na ile inaitwa duty of care. Ukienda pale kwenu lazima hata wewe nakutuma. Lazima uende uzungumze na watu wenu juu labda watu wenu hawajafanikiwa sana kukuwa na kujua ile siasa ya nchi vile inaenda na kuwaelezea ile maswali wanafaa waulize wanasiasa. Juu iko ile maswali muhimu wanasiasa wakikuja lazima waulizwe. Unajua ile kutuimbisha nyimbo na kutuambia tuinue mikono juu, hiyo si solution ya shida. Na kukua na ile crowd kubwa yenye imepewa pombe waanze kushout jina yako vibaya, hiyo sio ile itasaidia nchi hii. Kwa hivyo tunaenda pale sisi tukiwa professionals na tunawatuma nyinyi wote muelezee wananchi wenu. Mwanasiasa akikuja anafaa aulizwe maswali magani, ile maswali iko na maana. Utatujengea shule vipi? Utatujengea barabara vipi? Ni vipi hii pastoralism utatumalizia ndio tukue farmers? Utatuwekea stima aje? Tupee programu yako. Sasa ukienda kuwaambia waulize ile maswali, alafu tunawaachia, unajua anapewa pale 50 bob, 50 bob kila siku unaenda. Mwambie achaneni, hata kama mtu anataka kupea pesa ya siasa, asikupee 50 bob, acha akupee kama 10,000 hivi uanzishe biashara. Sasa hii kurogwa na 50 bob, 50 bob, unauza urithi ya watoto wako juu ya 50. Sasa wanasiasa hawapendi hiyo, tukienda kuelezea watu wetu juu pia ile value inaenda juu. Tunaelezea msichukue 50 bob, msikubali. Na ukiwaelezea wananchi wanaelewa. Lakini pia tunasema hii nchi ni yetu. Hii nchi si ya wanasiasa peke yao. Na hakuna vile watatugag waseme Kibicho haezi ongea jambo fulani juu yeye ni PS. Mimi ni stakeholder wa hii nchi kama yeye na wewe. Na hii nchi ni yetu. Ni lazima tuendelee kuongea, hakuna vile watatugag. Bora tu ile maneno tunaongea ni maneno iko within sheria na ile maneno tunafaa tuongee. Na ndio sasa tukienda pale unaona watu wanafikiria tutakuwa tumepata Kibicho na Matiang'i wanakuwaga ndio topic. Matiang'i asimami, Kibicho asimami. Iko sasa ingine chorus imeanza. Kibicho sijui ako na pesa makatons, eh? Hata nimekuwa assigned room yenye inaweka pesa. Nataka kualika tugawanye hii pesa kama ni nyingi hivi. Yenye serikali haijui, sijui niliitoa wapi, yenye haikupitia kwa budget, na hao wenyewe ndio wanaenda bunge kupitisha, yenye haifanywi audit, yenye hakuna mtu, ni Kibicho tu anapewa. Nchi gani na mwaka mgani? Ndio wajue ile hangover wako nao ya zile siku za kitambo yenye kulikuwa hakuna accountability. Hizo siku ziliisha. Siku hizi ukitumia senti ya serikali ni lazima ukuwe accountable, lazima useme ilitumika ukifanya nini. Lakini juu watu wako na Empty ideas. Ni lazima kuattract crowd. Uanze kuvuta jina ya Kibicho, uanze kuvuta jina ya Matiang'i, ndio uonekane ni kama wewe una punch hadi na heavyweights. Na sioni itasaidia namna gani kukua sisi ndio topic, vile ni juu ile kitu unafaa uzungumzie watu ni vipi watu watakuchagua. Lakini ukienda saa yote ni Kibicho, Matiang'i, kura inaongezeka namna gani? Sisi kazi yetu ni kuhakikisha Kenya hii wakati huu wa siasa, wakati wa kufanya campaign, kuko na usalama. Na hakika hakika mnaona tunaweka effort ya kutosha kuhakikisha kuko na fairness, hakuna watu wanakuwa harassed, hata wale watu wanadea. Unaona iko watu wanakuja kuweka serikali vidole kwa macho ndio washikwe, ndio popularity yao iende juu, ati walishikwa. Hatuwashiki. Septemba ndio tunangojea.
Eh?
Mtu asije akafikiria ati tutampea popularity juu ati ashikwe ndio akuwe popular.
Eh.
Hatumshiki.
Hampeni sympathy vote?
Septemba.
Eh?
Angojea Septemba. Juu serikali haisahau. Wewe vunja sheria tu. Septemba tuko na yeye.
Ala. Eh? Hii sympathy votes hawapati.
Sasa sympathy vote upati. Hakuna haja ya kuwaste. Jaribu njia ingine.
Hata ukikuja kudance kwa mlango ya Kibicho hapo, wewe kuja tushike.
Nawaombea Mungu.
Mheshimiwa, umesema hii ujanja unajua.
Tunaijua, tunaielewa.
Eh.
Sympathy vote upati.
Mm.
Elezea watu utawajengea barabara namna gani, elezea watoto vile wataenda shule, elezea farmers vile utawapea fertilizer, vile utawatengenezea maji, elezea vile utawatafutia market, elezea watu vile vitu zitapungua, hata kama Ukraine kuko na vita mafuta inapanda. Ndio kabla uanze kusema serikali imepandisha, elezea watu wewe uta intervene namna gani, ndio katika nafasi yako, ndio ile vitu unasema ziko juu.
Katika nafasi yako.
Na tunaona, unajua, huwezi Vincent na Melody hapa jenga hii room tuko iko na ukuta nne. Ile ukuta ni nzuri, hii ukuta ni nzuri, hii ukuta ni nzuri, hizo unasema ni zako. Lakini ile mbaya, na ni room moja, ile mbaya unasema hiyo ni ya Melody, si yangu. Itakuwaje na ni room moja? Hii nzuri ni yako, hii nzuri ni yako, hii nzuri ni yako, na ile mbaya pia ni yako. Usiiruke. Ndio tuanze kusema ile haiko sawa sawa straight, wacha tupige plaster vizuri. Utuelezee sasa ile imebaki mbaya pale nyuma, mimi nikichaguliwa hivi ndivyo nitapiga plaster ndio ikue kama hizi zingine tatu. Ndio tukue watu truthful kwa nchi hii, ndio tuanze kuongea siasa yenye inatuonyesha vile tutaenda mbele, si kulimana kila siku asubuhi. Hiyo haina maana, isaidii wananchi wa Kenya.
Wow.
Hapo vilivyomaliza.